Mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel na Morning Star Radio, napenda kukaribisha katika siku ya leo. Siku hii si siku ya kawaida, ni siku maalum ambayo Mungu ametupatia, na ni siku ya kipindi cha kwanza cha mwaka wa 2020. Na imani na wewe na kila jambo la kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyokufanyia katika mwaka wa 2019. Hebu kaa utafakari njia zako katika 2019, mambo ambayo Mungu amekufanyia, mahali alipokupitisha, na imani una kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa makuu aliyokutendea. Siku ya leo, kama nilivyokuahidi wiki iliyopita, tuna vijana hawa wanaitwa Wavunaji kutoka Dodoma, ndio watatubariki siku ya leo. Hebu endelea kuwa katika televisheni na redio yako, usiondoke hapo, upate kubarikiwa. Na mimi pia mtazamaji, ningependa tushiriki mimi na wewe pamoja na waimbaji wangu hawa kumshukuru Mungu kwa makubwa aliyotendea na kumshukuru Mungu kwa kutuingiza tena katika mwaka wa 2020. Ukitafakari, hebu fikiria wangapi wako hospitalini wanaumwa, lakini wewe Mungu amekuwezesha uko mzima, uko unaangalia television na radio, unasikiza radio yako kwa kumshukuru Mungu. Na ningependa tumshukuru Mungu kwa kuimba Zaburi ya 136. Wewe, mimi pamoja na waimbaji hawa tuimbe Zaburi ya 136 kumshukuru Mungu kwa kutuingiza katika mwaka huu wa 2020. Na Bwana atakubariki sana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa miungu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana wa mabwana.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye peke yake afanya maajabu makuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyefanya mianga mikubwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Jua litawale mchana.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mwezi na nyota zitawale usiku.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawatoa Waisraeli katikati yao.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawavusha Israeli katikati yake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yeye aliyewapiga wafalme wakuu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akawaua wafalme mashuhuri.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Sihoni mfalme wa Amori.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Na Og mfalme wa Bashani.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akaitoa nchi yao iwe urithi.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Urithi wa Israeli mtumishi wake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Aliyetukumbuka katika unyonge wetu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Akatuokoa na watesi wetu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kila chenye mwili akipa chakula chake.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Mungu wa mbingu.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hebu tuombe. Baba Mungu wa mbingu, tunakushukuru sana siku hii ya leo. Umekubali tuingie katika mwaka wa 2020. Si kwamba sisi ni wema sana machoni pako, isipokuwa neema yako imekuwa kubwa kwetu. Katika mwaka 2019 kuna wengi ambao wamelala mauti. Kuna wengi ambao wako vitandani wanaugua. Lakini sisi umetupatia uzima siku ya leo Baba, jina lako na litukuzwe sana. Sasa tunakuomba katika mwaka 2020 fadhili zako ziendelee kuwa nyingi kwetu, tukifahamu kwamba sisi tu wanadamu tusioweza kitu na tunategemea kila kutoka kwako. Baba, endelea kuwa pamoja nasi. Mtazamaji katika television na yule anasikia radio, Baba, napenda kumwombea baraka zako mwaka 2020. Ukawe mwaka wa mafanikio kwetu sote. Ukawe mwaka wa baraka nyingi katika maisha yetu. Ukawe mwaka ambao utasogea karibu zaidi na wewe kwa imani.
ukawe mwaka ambao utatayarishwa vizuri zaidi kwa ajili ya ufalme wa mbingu unaokaribia hivi karibuni. Baba, asante sana siku ya leo. Vile vile tuko hapa kubarikiwa na nyimbo nzuri za vijana hawa. Tunakuomba siku ya leo nyimbo hizi zikatupe msukumo mpya katika maisha yetu ya mwaka huu, ikatufanye kuwa karibu na wewe zaidi. Tabariki kila mmoja. Tumeomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Kama nilivyotamka hapo nyuma, leo tena tunabarikiwa na vijana hawa wanaitwa Wavunaji kutoka katika kanisa la Ipagala katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Wiki iliyopita tubariki, na leo tunapoanza mwaka huu wako pamoja nasi kutubariki vile vile. Na tumeomba watuanzie kwa nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza unasema tangu nikiwa tumboni, tangu nikiwa tumboni, na wimbo wa pili unasema tulifunikwa na giza. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kuache ubarikiwe na nyimbo hizo. Karibu.
Tangu nikiwa tumboni mwa mama ulinitambua Bwana, na ukanifanya, ukanipa kinywa kizuri cha kupendeza, ukaweka sauti tamu ikutukuze Jehova, nami nitaimba leo.
Nami nitaimba,
Hey, hey, hey.
nitasifu, nitalitangaza jina lako, wajue nitapiga kinanda na kinubi, dunia ijue, itambue wewe ni Bwana. Wewe Mungu wa ajabu, wanishangaza sana kwa mambo makuu unayotenda, siwezi hata kueleza. Angali na kutangaza misitu na milima, hata ndege angani wanakusifu. Kwa nini nisikuimbie? Wewe Mungu wa ajabu, wanishangaza sana kwa mambo makuu unayotenda, siwezi hata kueleza. Angali na kutangaza misitu na milima, hata ndege angani wanakusifu, na mimi nitakuimbia.
Akili zangu jaza hekima yako, na kwa nguvu zangu zote nitakutumikia. Kila kabila, lugha, jamaa na taifa, wote wajue hakuna aliye kama wewe.
Najitoa kwako leo, nitumike, huduma yangu iwe baraka kwa watu, ni tayari kwenda pote utaponituma, nipe nguvu zako niwezeshe, e Bwana. Wewe Mungu wa ajabu, wanishangaza sana kwa mambo makuu unayotenda, siwezi hata kueleza. Angali na kutangaza misitu na milima, hata ndege angani wanakusifu. Kwa nini nisikuimbie? Wewe Mungu wa ajabu, wanishangaza sana kwa mambo makuu unayotenda, siwezi hata kueleza. Angali na kutangaza misitu na milima, hata ndege angani wanakusifu, na mimi nitakuimbia. Nami nitaimba, Nitalitangaza jina lako, wajue nitapiga kinanda na kinubi, dunia ijue, itambue wewe ni Bwana. Najitoa kwako leo, nitumike, huduma yangu iwe baraka kwa watu, ni tayari kwenda pote utaponituma, nipe nguvu zako niwezeshe, e Bwana. Wewe Mungu wa ajabu, wanishangaza sana kwa mambo makuu unayotenda, siwezi hata kueleza. Angali na kutangaza misitu na milima, hata ndege angani wanakusifu, na mimi nitakuimbia. Tulifunikwa na giza, hatukuijua kweli, wanadamu duniani. Dhambi ilitutawala, tulifanyika watumwa wa shetani duniani. Yesu katuhurumia, kaamua kuja kwetu, kajitoa kuokoa. Hakujali utukufu wala mamlaka yake, akashuka, akashuka. Alijinyenyekeza kwa unyonge kama masikini, mwana wa seremala, kwa aibu akasulubishwa. Dhambi zetu mimi nawe kabeba zote, kifo chake tukaokolewa, hiyo damu yake ikatusafisha.
Cha ajabu sana kisa hiki cha ukombozi wa mwanadamu kilichogharimu uhai wake, tuweze kuhesabiwa haki.
Alijinyenyekeza kwa unyonge kama masikini, mwana wa seremala, kwa aibu akasulubishwa. Dhambi zetu mimi nawe kabeba zote, kifo chake tukaokolewa, hiyo damu yake ikatusafisha. Wengi hatuitambui gharama ya ukombozi, tunacheza nazo dhambi, twazidi tenda maovu, hatuna hofu moyoni, ni huzuni, ni huzuni. Tafakari mara ngapi wamsulubisha Yesu kwa uongo na uzinzi, akuita kwa upole, akikusihi mwanangu, acha dhambi, acha dhambi. Alijinyenyekeza kwa unyonge kama masikini, mwana wa seremala, kwa aibu Akasulubishwa dhambi zetu mimi nawe, kabeba zote, kifo chake tukaokolewa, hiyo damu yake ikatusafisha.
Cha ajabu sana kisa hiki cha ukombozi wa mwanadamu kilichogharimu uhai wake tuweze kuhesabiwa haki.
Alijinyenyekeza kwa unyonge kama masikini, mwana wa seremala, kwa aibu akasulubishwa. Dhambi zetu mimi nawe, kabeba zote, kifo chake tukaokolewa, hiyo damu yake imetusafisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wimbo huo, hiyo ndio habari njema ya Injili. Yesu alikuja na damu yake pekee ndiyo inatusafisha na dhambi zote. Na walisema hapa kwamba wengine hatufahamu gharama ya ukombozi, gharama ambayo Mungu alitoa kumleta Yesu kaja ili achukue maovu yetu. Na katika Yohana 1 fungu la 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Na mtazamaji, msikilizaji, kama hujampokea Yesu, mpokee sasa, uwe miongoni mwa wana wa Mungu. Katika dunia hii tunapita na shida mbalimbali na matatizo mbalimbali. Tu katika bonde, tunasafiri kuelekea mbinguni na tunapitia mambo mengi sana. Na wanakuja na wimbo unaosema mengi niliyopitia. Hebu sikiza wimbo huu, wamepitia mambo gani na walivuka vipi? Karibuni waimbaji kwa wimbo huo, mengi niliyopitia.
Mengi niliyopitia, magumu ya kushangaza, kamwe hukujificha. Niwe mtetezi wangu, nimekukimbilia Mwokozi, nisiaibike milele. Unaijua thamani yangu kwa pendo lako la ajabu. Nini kitanitenga na upendo wa Bwana? Je, dhiki au njaa? Kweli hakuna. Maana ninatambua huzuni ni za muda, karibu atakuja nami nifike kwake. Maana ninatambua huzuni ni za muda, karibu atakuja nami nifike kwake. Sina cha kujivunia zaidi ya wema wako Bwana, faraja yangu, niwe mtetezi wangu. Nimekukimbilia Mwokozi, nisiaibike milele. Unaijua thamani yangu kwa pendo lako la ajabu. Nini kitanitenga na upendo wa Bwana? Je, dhiki au njaa? Kweli hakuna. Maana Nifike, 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 nami nifike kwake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji, haidhuru unapitia katika magumu gani ya maisha, jambo la kukumbuka ni moja tu, kwamba iko siku inakuja. Iko siku matatizo na shida zote za dunia hii zitakwisha. Taenda katika nchi iliyo bora ambayo maisha yetu yatakuwa ni mazuri kama vile Mungu alivyokusudia awali alipomuumba mwanadamu. Kama ndio kwanza unafungulia televisheni yako ama redio yako, kipindi kilichoko hewani, kipindi cha Tuimbe Pamoja hapa hapa Hope Channel na Monster Radio. Umeendelea kubarikiwa na wavunaji hawa kutoka kule Dodoma, na ndio wametubariki siku ya leo kwa nyimbo zao kadhaa, na wanaendelea kutubariki. Ni kabla hujaendelea na nyimbo za siku ya leo, ningependa kuzungumza machache na mwalimu wa kwaya hii. Hebu kwanza jitambulishe majina yako.
Na mimi naitwa Baraka George Chris.
Karibu sana Baraka.
Asante sana.
Naona nyimbo nzuri zinaimbwa na kundi hili, na wewe ndio mwalimu. Ni unatunga mwenyewe hizi nyimbo?
Ya, huu ni utunzi wangu mwenyewe.
Tunzi mwenyewe.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Na Mungu ameweka kitu ndani yako ambacho kinatakiwa kipaliliwe zaidi.
Amina.
Unapotunga nyimbo huwa unakuwa na mawazo gani katika kutunga nyimbo?
Kiukweli nisiseme ni mawazo yangu, kwa sababu kwa kazi hizi za Mungu ni Roho Mtakatifu ndio huwa anafanya kazi mwenyewe. Kwa mimi natumika kama chombo tu ambacho Roho anatumia kupitisha ujumbe wake kuwafikia wengine.
Aha.
Kwa hiyo ninaweza nikatunga wimbo, lakini hata baadaye nikija kufikiria ule wimbo niliupataje, hata mimi nakuwa sielewi.
Ndio Roho anavyofanya kazi.
Ya, kwa kweli.
Labda niulize kitu kimoja, umeshapata elimu ya muziki
Ya, nimepata kwa kiasi fulani. Kwa kiasi fulani.
kiasi fulani?
Ya.
Kwa hiyo unatakiwa uendelee kiasi zaidi.
Bado ninaendelea kwa sababu muziki ni sanaa ambayo inakuwa kila siku.
Wewe unaendelea.
Kwa hivyo kila siku katika sanaa ni ubunifu, kuna vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo bado ninaendelea kujifunza pia.
Na hiyo ndio siri ya mafanikio. Unapokuwa Mungu amekupatia kipawa. Kipawa changanya na elimu juu, kinakuwa bora zaidi.
Ya.
Na imani ukiendelea zaidi kujifunza muziki, kikundi kitafika mbali sana.
Amina.
Kitafika katika vilele kabisa vya mafanikio. Labda niulize kwamba unapata changamoto gani unapofundisha hii vijana hawa? Nini changamoto unazozipata katika kuweka vijana na wakaimba vizuri kama wanavyoimba sasa?
Uimbaji ni kama shule. Yaani vile watu wanavyojifunza darasani na mwalimu, na kwenye kuimba ni hivyo hivyo. Kwa hiyo changamoto za kuimba na kujifunza darasani na hazitofautiani. Najua tumeumbwa tofauti. Kuna watu wanashika mapema, kuna watu wanashika polepole, kuna wengine wanashika kwa kupitia wengine. Lakini hiyo ndio inakuwa ni changamoto kubwa. Wakati mwingine unatamani wafahamu kitu fulani kwa wakati mmoja, lakini haiwezekani. Kwa hiyo inabidi tu muende taratibu taratibu taratibu, lakini kitu kizuri ni kwamba tumeishi kama familia. Kwa hiyo mimi nimewafahamu na wao wamenifahamu. Nikileta kitu wakishashika, tumemaliza, tunaenda hatua nyingine.
Wengi wa walimu wa kwaya nikiwahoji wanasema kwamba tatizo ni utoro. Unafundisha watu wanne leo, kesho hawaji, wanakuja wengine. Je, katika kundi hili ni tatizo hilo?
Hapana, sisi tunamshukuru Mungu hatuna hilo tatizo, lakini katika hali ya kawaida lazima kuna dharura huwa zinakuwepo. Si mara zote kwa 100% mtu atahudhuria mazoezi. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya wavunaji, kwa sababu hata kwa nafasi ndogo wanayoipata wanaitumia kwa uaminifu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Basi Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu akusaidie, akupatie nguvu, akupatie maarifa zaidi ya kuongoza kundi hili ili lipande juu zaidi, na vijana Mungu awabariki sana kwa kazi ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, bila shaka umesikia maneno machache kutoka kwa mwalimu Baraka, mwalimu wa kwaya hii. Na sasa tunaendelea na nyimbo zilizobakia za kwaya hii siku hii ya leo. Unakuja na nyimbo mbili mfululizo. Wa kwanza unasema Umetanga Mbali, Umetanga Mbali. Alafu wa pili tumeomba tena watu imbe wimbo unaitwa Nimeuona Leo Mkono wa Bwana. Karibu na waimbaji kwa nyimbo hizo, endelea kubarikiwa.
Umetanga mbali na Yesu, umepotea katika dhambi, dunia imekutesa sana, natumaini limepotea. Habari njema, Mwokozi yupo leo, akuita urudi. Habari njema, Mwokozi yupo leo, akuita urudi. Tena rafiki, usife moyo, tumaini linapatikana. Sogea miguuni pa Yesu, bado akusubiri, naye atakusamehe dhambi, ufanywe kuwa kiumbe kipya. Wapendo asema njoni kwangu, nitawapumzisha. Tena rafiki, usife moyo, tumaini linapatikana. Sogea miguuni pa Yesu, bado akusubiri, naye atakusamehe dhambi, ufanywe kuwa kiumbe kipya. Wapendo asema njoni kwangu, nitawapumzisha. Umelemewa nazo dhambi, nazo ni nyekundu kama damu. Mwokozi Yesu atazisafi, ziwe nyeupe kama theluji, nawe utakuwa wake kweli. Harakisha urudi, nawe utakuwa wake kweli. Harakisha urudi. Tena rafiki, usife moyo, tumaini linapatikana. Sogea miguuni pa Yesu, bado akusubiri, naye atakusamehe dhambi, ufanywe kuwa kiumbe kipya. Wapendo asema njoni kwangu, nitawapumzisha. Tena rafiki, usife moyo, tumaini linapatikana. Sogea miguuni pa Yesu, bado akusubiri, naye atakusamehe dhambi, ufanywe kuwa kiumbe kipya. Wapendo asema njoni kwangu, nitawapumzisha.
Nimeuona leo mkono wa Bwana, ni wenye nguvu, tena nguvu ajabu, ni kama upanga uokoao kwenye vitana, hata kwenye mateso. Nimeuona leo mkono wa Bwana, ni wenye nguvu, tena nguvu ajabu, ni kama upanga uokoao kwenye vitana, hata kwenye mateso. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindi. Ah, Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindi. Ah, Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu. Nijapopita katika bonde la mauti, gongo lake na fimbo vyanifariji. Watesi wakijipanga kupigana nami, mkono hodari mwema tanishindia. Nijapopita katika bonde la mauti, gongo lake na fimbo vyanifariji. Watesi wakijipanga kupigana nami, mkono hodari mwema tanishindia. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindi. Ah, Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu. Ninapoanguka waniinua, nasimama na safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindi. Ah, Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu.
Maana safari yaendelea. Majaribu yakija wanishindia, mkono wake Bwana ni wa ajabu. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu mkuu.
Bwana asifiwe sana. Asante waimbaji kwa wimbo huo mzuri, nyimbo hizo mbili nzuri ambazo umetuimbia. Na huenda unasumbuka sana katika maisha haya, na wakati mwingine hupati jibu. Nini jibu la maisha haya? Wanaenda kutuimbia wimbo wa mwisho unasema umesumbuka sana, umesumbuka sana, lakini kuna suluhisho. Na mimi mpendwa mtazamaji, siku ya leo napenda kukuaga na kutakia heri ya mwaka mpya. Mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio katika maisha yako. Mwaka huu uwe mwaka wa heri katika maisha yako. Na niwaombee waimbaji hawa, Mungu awabariki mwaka huu. Uwe mwaka wa kupaa juu zaidi katika huduma yao ambayo Mungu amepatia waimbaji, wakamtumikie Mungu na watu wengi wakapate kuokolewa. Na mimi nakuacha na mafungu haya yanayopatikana katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 fungu la 24. Ni ombi la baraka hili. Ni ombi la baraka. Hesabu 6 fungu la 24. Anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Kwa heri, tukutane tena wiki ijayo.
Umesumbuka siku nyingi, shida zako za kuhuzunisha, umefikia kukata tamaa ya kuishi tena. Yupo rafiki mwenye pendo, oh, hakuna linalomshinda. Bwana wetu ni kimbilio, anangoja tumwende. Niite nami nitaitika, takuonyesha mambo makubwa magumu usiyotarajia, wala hukuyajua mwanzo. Bisheni nami nitafungua, nitafuteni ninapatikana. Sikio la Bwana sio zito, hachoki kutusikiliza. Niite nami nitaitika, takuonyesha mambo makubwa magumu usiyotarajia, wala hukuyajua mwanzo. Bisheni nami nitafungua, nitafuteni ninapatikana. Sikio la Bwana sio zito, hachoki kutusikiliza. Wengi huenda kwa waganga wakidhani watasaidiwa, wengine kwa manabii waongo wapotoshwa Kimbilio, anangoja tumwende. Niite nami nitaitika, takuonesha mambo makubwa magumu usiyotarajia, wala hukuyajua mwanzo. Bisheni nami nitafungua, nitafuteni ninapatikana. Sikio la Bwana sio zito, hachoki kutusikiliza. Niite nami nitaitika, takuonesha mambo makubwa magumu usiyotarajia, wala hukuyajua mwanzo. Bisheni nami nitafungua, nitafuteni ninapatikana. Sikio la Bwana sio zito, hachoki kutusikiliza. Sisi tumejaliwa siri za kuyashinda hayo yote. Bwana wetu ni kimbilio, anangoja tumwende. Niite nami nitaitika, takuonesha mambo makubwa magumu usiyotarajia, wala hukuyajua mwanzo. Bisheni nami nitafungua, nitafuteni ninapatikana. Sikio la Bwana sio zito, hachoki kutusikiliza. Sikio la Bwana sio zito, hachoki kutusikiliza. Sikio la Bwana sio zito, hachoki kutusikiliza. Sikio la Bwana sio zito, hachoki kutusikiliza.